Imebainika kuwa bado uvimbe katika sehemu mbalimbali za mwili na ugonjwa wa mtoto wa jicho ndio changamoto kuu inayowakumba wakazi wengi wa kaunti ya Kajiado. Idadi kubwa ya waliofika kwenye kambi ya matibabu ya bure eneo la Eiti, Kajiado ya kati walikuwa wakiugua maradhi hayo ambapo walifanyiwa upasuaji. Hata hivyo, wakazi wameshauriwa kujiunga na bima mpya ya Taifa Care ili kurahisisha gharama ya matibabu, kama anavyotuarifu Nancy Kering.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Maana ya methali hii inadhihirisha zoezi linaloendelea kwenye eneo hili la Eiti, Kajiado ya Kati.
One of the main activities that's happening here is medical treatment, and we have volunteer doctors and nurses who have come to examine people with dental problems, eye problems. We also have noticed that there is a case of tumors and there is minor surgeries being conducted, as well as screening for breast cancer and any other issues.
Umati huu wa wakazi wa Kajiado wanaotafuta matibabu bila malipo ni dhihirisho ya kuwa wengi waliachwa katika maisha ya uchochole baada ya mifugo kuangamia kwa ukame.
We are grateful to all of you who have turned up today, and we hope that in future we'll continue to give this service to many more people in Kajiado and elsewhere in this country.
We want everyone to flourish, especially those that are vulnerable. And by having you folks here being able to do this medical camp and all of the volunteers, we're a step closer to achieving that goal.
Wakazi wa Kajiado ya Kati walimiminika kwenye kambi hii ya kutoa matibabu bila malipo katika eneo la Eiti. Kambi hii ya siku tatu iliandaliwa na mashirika mbalimbali kwa ushirikiano na madaktari kutoka sehemu tofauti tofauti nchini.
Tunasema asante kwa hawa madaktari wetu wamekuja kutusaidia. Tunashukuru, tunasema asante na tunataka warudie wakuje kwa vile wametusaidia sana.
Wagonjwa wanaougua maradhi ya aina mbalimbali wakinufaika na matibabu bila malipo. Hata hivyo, maradhi ya mtoto wa jicho na uvimbe katika sehemu mbalimbali za mwili ndiyo iliyoonekana kuandama wagonjwa wengi katika eneo hili.
Kwa masaa kwa wagonjwa sana. Kuna vitu namea kwa mwili, hata mahospitali hata ajui hao watu wa reserve na magonjeka namna hiyo.
Zaidi ya wauguzi 50 waliokuwa wanahudumia wakazi kwenye kambi ya matibabu wamesema kuwa wakazi wengi katika kaunti ya Kajiado wanaugua ugonjwa wa uvimbe sehemu tofauti tofauti mwilini. Wengi walifanyiwa upasuaji kuondoa uvimbe huo ambao umekuwa ukiwahangaisha kwa miaka mingi.
Malignant cases is on the rise in this area. A lot of thyroid disorders, and we are trying to do the surgeries under local anesthesia. We're extracting some tumors, huge, huge tumors, lipomas.
Ugonjwa mwingine unaowaathiri wakazi wengi ni ugonjwa wa macho wa trakoma na mtoto wa jicho. Magonjwa haya mengi yamesababishwa na ukosefu wa maji.
Nafanya shida za macho, watu wanatolewa uvimbe, kwa hivyo tuko na minor surgeries, wamama wanafanyiwa screening ya saratani ya matiti na cervix, na kuna pia lab services.
Tatizo lingine lililotajwa na daktari ni kina mama kuwa na mizani ya chini sana, haswa kina mama wajawazito na wanaonyonyesha wameathirika sana haswa kwa kukosa chakula.
Na tumeona kwamba katika jamii hii ya Maa kumekuwa na shida ya maji na ukame umekithiri, na kuna magonjwa ambayo yanatokana na ukame na shida ya maji. Mojawapo kubwa sana ni UTI. Na tunashukuru sana madaktari wetu kwa sababu tumeweza kutibu watu hawa, na pia tumeona kwamba uvimbe umekuwa ni shida kubwa sana katika Maa community, na tuko na daktari wetu mkuu hapa ameweza kufanya upasuaji wa watu zaidi 30 kwa siku ya pili.
Zoezi hili linalenga kaunti kame kama vile Turkana, Samburu, Kilifi na Kaskazini Mashariki. Ni dhihirisho kuwa wakazi wa kaunti ya Kajiado wanahitaji matibabu mashinani, kwani wengi wao wamejitokeza ili kupata matibabu bila malipo. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Eiti, Kajiado ya Kati.